Mengine sasa, wakazi wa kaunti ya Tana River wanadai kuwa serikali imewatelekeza baada ya nyumba zao kusombwa na maji. Familia zaidi ya 150 kutoka kijiji cha Laza zimelazimika kulala barabarani. Wakazi hao waliojawa na ghadhabu waliviweka vyombo vyao katikati ya barabara, haswa vitanda, huku wengine wakilala papo hapo. Kwa sasa wanaiomba serikali kuwatafutia sehemu mbadala, haswa nyanda za juu, ili kuepuka masaibu kama hayo siku zijazo.
Na kila wakati tunafanya hivi. Sasa ilikuwa tunataka sisi, ilikuwa sisi wenyewe tupe maploti kule juu. Yaani si kwamba tena mwaka huu ukija tumezama. Tukizama tunaomba tokeni. Kutoka hakuna mahali mtu anambao enda mahali fulani, tunacho hapo mahali kama hiyo. Hapa tena maji yanakuja karibu na lami. Mimi nikapanda juu ya lami, nikaona nikae kwa lami afadhali, niangalie kama serikali atanichukua nipeleke kwa zile ploti ziko juu akanipepula mahali.
Maji yameanza kuingia, nikachukua magunia nikaweka mchanga nikazuia, ikashindikana. Nikatoa vitu baadhi, lakini bado still ikawa maji yanaendelea. Kuna vifaa baadhi vya pikipiki ambao vilikuwa vya watu viko chini, sikukuwa tayari kule kuviondoa, vimeenda na maji.
Nyumba yote sahii yako ndani ya maji na sahii yote imezingirwa na maji. Tafadhali amkeni, muje mtembee, si kulala na kuamka mkiota kura kesho. Tafadhali.
Naam, hali ya kusikitisha hapo katika kaunti.